Muslim kaunti ya Kirinyaga wameandamana kupinga uamuzi wa Wizara ya Elimu kukataa kuwapa watoto wao elimu ya sekondari ya msingi chini ya mfumo mpya wa elimu CBC katika shule hiyo. Wazazi hao wameonyesha kukerwa na ukosefu wa mawasiliano kutoka kwa mamlaka husika.
Ni maandamano yaliyofanywa na wazazi wa shule ya msingi ya Sagana Muslim kaunti ya Kirinyaga, wakieleza wasiwasi wao kuhusu kukataliwa kwa mara ya pili ya utaratibu wa kupata elimu ya shule ya sekondari JSS.
Shule yetu haina junior, mwaka ujao hakukuwa na junior, saa hii hatuna. Tutafanya nini? Tunataka serikali ingilie kati tupe junior academy.
Hii shule ni ya kitambo. Time walisema hakuna classes, sasa hizi kuna empty classes. Hizo empty classes wanataka ziende wapi?
Wazazi hawa waliokuwa wamejawa na ghadhabu walikurupuka na kukashifu vikali hali ya watoto kuendelea kusalia nyumbani bila kuendeleza masomo yao, huku wakilalamika kutumwa kutafuta nafasi za shule wenyewe ambazo hazipo.
Tutapeleka watoto wapi? Watoto wana mahali ya kuenda. Tukipeleka Wasagana wanasema kuna njaa. Tukipeleka Kangate wanasema wataki watoto. Watoto tutapeleka wapi?
Kama kuna issue watuite sisi wazazi, watuambie tunataka 1 2 3 4. Sisi mahali tutaweza kusaidia, tusaidie.
Kwingineko, katika juhudi ya kukuza kutambulika kwa vipaji mapema na kuongoza watoto katika njia zao za kazi, washikadau wa elimu wameunga mkono muhtasari wa mtaala wa umilisi CBC. Isitoshe, wataalamu wa maendeleo ya kazi chini ya mwongozo wa Joseph Muraya amesisitiza umuhimu wa wazazi kushiriki katika kulea vipaji vya watoto wao kutoka utotoni.
We want to request parents to take up this CBC matter and start practicing it as early as age 8, that is grade 3. But even if your child is ahead of that grade, don't worry. The psychometric assessment also is being used at high school. So it can be used even to select subjects and to know the cluster courses of the child. This CBC assessment is not like an exam. It's something that a child does not have to study for. It's something that a child will answer same questions, but they will have different reports. So when we say about psychometric, it measures what your child likes doing, what are their interests, what are their abilities, what are their personality. So I'm also urging even the parents who have the 844 who are clearing, please also join this in doing the assessment. And once you do this as a parent, you are able now to understand your child more, and there will be no commotions of parents pushing people to do the wrong careers.
Martin Macharia, Look Up TV.
Always do it yearly because
Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi.